Wewe
Ulivyo
ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo,
ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikihemweka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo,
ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo,
ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo,
ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe Mwanao Yesu kutufia pale msalabani. Mimi na wewe tumekirimiwa uzima. Damu yake ya thamani iliyomwagika msalabani imetuosha sisi sote. Tumwambie Mungu wetu mwanzilishi asante kwa kutupa mwanao Yesu kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu wetu amekuwa mwaminifu, ametupa uzima, uzima kwa damu ya mwanao Yesu Kristo ambaye ametupa kwa kutufia pale msalabani, kutupa uzima na amani. Asante Mwokozi Yesu, Mungu wetu wa mwanzilishi, kwa kutuleta hata mbele za uso wako asubuhi ya leo. Ninaamini ni watu wako umewaleta, Mungu wetu wa mwanzilishi. Pokea shukurani kwa kutupa mwanao Yesu kutufia msalabani, mfalme wa amani. Asante Mwokozi Yesu, Mungu wa amani. Jina lako lipewe sifa na utukufu. Asante Yesu, ulivyo mkuu katika maisha yetu, umetupa uzima, mfalme wa amani. Asante Mwokozi mwema, pokea utukufu Mwokozi Yesu, Mungu wa mwanzilishi, kwa yote umetenda Bwana asubuhi ya leo, kwa ile pumzi mfalme wa amani umetupa. Pokea shukurani za mioyo yetu. Asante Mwokozi Yesu, mfalme wa amani. Asante Mwokozi Yesu. Asante Mungu wa amani. Jina lako lipewe sifa na utukufu. Asante ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Asante Yesu. Mpe Mungu mwanzilishi makofi ya shukurani, makofi ya shukurani kwa ile pumzi amekupa siku ya leo. Pigia Yesu wa mwanzilishi kelele za shangwe. Haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu ndiye awezaye kutufanikisha sisi kiroho chetu na kimwili chetu.
So, it's God who can prosper us. Our spirituality and also physically.
Tumewekwa duniani tuwe na kufanikiwa mashambani, katika mifugo, katika watoto wetu, watiwe akili za masomo, wawe na madigrii, maana hiyo ni haki ya duniani hapa.
We've been set on earth here to have the progress with us, in the farms, in our keeping, in all our children, to be given the understanding with the knowledge and have the degrees, because that is the right of this world.
Lakini huo si ufalme wa mbinguni.
But that doesn't mean the heavenly kingdom.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa.
The heavenly kingdom is not meat or drink.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat or drink. It's righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Una dola zote duniani, tufanikiwe duniani, tuwe na kila kitu, lakini huo si ufalme wa mbinguni.
You have all the dollars in this world. You prosper in this world and have everything here. But that doesn't mean the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni ni haki.
The kingdom of heaven is righteousness.
Hakikisha hudhulumu mwingine, humtendee mwingine maneno ya kumhuzunisha.
Make sure you don't oppress anyone. You don't grieve anybody.
Maana Mungu alisema tupendane, ampendaye mwenzake hamtendee neno baya.
Because God said we love one another. One loving his fellow doesn't do evil unto him.
Unapofuata mke wa mwenzako wamtakia mpango wa kando, hilo silo pendo.
Whenever you follow somebody's wife and you want to have an affair with her, that's not love.
Haleluya. Hata kama una fedha yote imejaa kwa mabenki, lakini unafuata mke wa mwenzako na umeacha wako, wamtakia huyu jehanamu.
Hallelujah. Even if you have all the money with you, it's full in the bank. But you follow somebody's wife and you've left yours, you are wishing her hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo si ufalme wa mbinguni.
That's not the kingdom of heaven.
Fedha haitakuokoa, lakini haki, haki ndio tuko hapa duniani.
The money won't save you, but righteousness. Righteousness. That's why we are here on earth.
Tumtumikieni Mungu, abariki kazi zetu, tuwe na mafanikio chini ya jua, tuwe na fedha na dhahabu chini ya jua.
We serve God to bless our works. We have all the prosperity in this world and have all the silver and gold in the world.
Huo ni utukufu tulipewa tuwe nao hapa duniani.
That is the glory we are given under the sun here.
Hatukuwekwa hapa tuwe masikini, tuliwekwa hapa tuwe na mema, tuwe na kunywa na kula, tuwe na nyumba nzuri.
We are not set here to be poor. We are set here to have good things that we eat and drink and have good houses.
Lakini hayo sio ufalme wa mbinguni.
But that doesn't mean the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Si uwe na mafanikio alafu unafuata wasichana wa watu na kuwapeleka kwa magesti.
Don't prosper. Then you follow people's girls and taking them to the guest.
Ufanikiwe kweli, una pesa huku huku na huku, lakini wazitumia kuchukua wasichana wa watu na kuwapeleka kwa magesti, na umeacha mkeo nyumbani.
You prosper truly, you have the money in the pockets, but use it taking people's gas to the guest house, and you've left your wife at home.
Hii hela haitakuokoa siku za shida.
The money won't save you during the days of trouble.
Na mtu wa namna hiyo ufalme wa mbinguni haumo.
And such a person, he won't get to the kingdom.
Maana hilo si pendo hilo.
Because that's not love.
Pendo halimfanyii jirani mabaya.
Love doesn't do evil to the neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ukasema umeokoka, hujaokoka ukiwa na njia kama hizo.
Even if you say you are saved, you are not saved in such a way.
Wewe ni mtaifa.
You are a Gentile.
Maana ya Mkristo ni mtu aendaye katika njia za Bwana Yesu.
The meaning of a Christian is one who walks in the ways of the Lord Jesus.
Maana Mungu ni pendo,
Because God is love.
na alisema tupendane.
And he said we love one another.
Haleluya!
Hallelujah.